Karibu sana stesheni, karibu sana mwanamichezo kufuatilia Bongo Headlines, kituo ambacho kinakupa habari na kukuhabarisha zile zote za kimichezo na burudani. Jina langu mimi naitwa Dickson George, lakini nyuma ya kamera ni Medadius Mandoro. Mbele ya kamera ni Mzee Chembela, mzee wa kibuyu, na leo ameniambia kibuyu kitatikiswa na tujue ipi mbichi ipi mbivu. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Mzee Chembela, kwanza nikupe shukurani pia. Tulijiunga pamoja jana kwa ajili ya 40 ya binti yako kwa ajili ya kumfanyia dua, Mwenyezi Mungu ampokee katika heri na iwe heri kwake huko alipo. Tukutakie heri sana kwa jambo la jana na tuzidi kumwombea binti yetu pia.
Amin, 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 amin. Na napenda kuwafahamisha wale wadau wangu wote, sasa hivi ndo nisharudi kwenye Bongo. Kwa hiyo wananitafuta, wasinitafute kwenye media zingine zote, wanitafute kwenye Bongo, watanipata na watapata habari zangu nyingi nyingi tu za kweli. Kwa hiyo nawashukuru kwanza, namshukuru Makorokoro, Mheshimiwa diwani wa Arusha mstaafu, na Mheshimu Brother Teni, na Mheshimu Bwana Suleiman. Hao wote ndo nimeshirikiana nao, alafu nawashukuru Bongo, wao wote ndo wamenisaidia mimi kutoa sauti, watu wakajua, lakini tukampambania mtoto, lakini mtoto anapendwa sana na Mwenyezi Mungu, tofauti ya sisi. Basi inshallah Allah amemchukua, tumuombee dua.
Sawa Mzee Chembela, turudi sasa kunako michezo, eneo ambalo limetukutanisha na familia kubwa. Mzee Chembela, kibuyu kinasema nini? Young Africans anacheza kesho dhidi ya JKT Tanzania na anaenda kucheza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni uwanja ambao kwa upande wa Young Africans ni mgumu sana kupata matokeo, licha ya mchezo wa CRDB Federation Cup alipata matokeo pale mbele ya JKT Tanzania. Kibuyu kinasema nini?
Kwanza mimi nataka nikufahamishe, unajua unapoongea na mtu mzima kama mimi uongee kwa makini na uwe makini sana. Umeona? Swala la kwanza swala la uwanja futa. Sisi tunakwenda pale tushakuwa mabingwa. Na uwanja tushauhamisha pale, unakamilika saa 12 kamili ya jioni, kwamba watu watajihisi wanacheza kwenye uwanja wa Isamuhyo, kumbe hawatakuwa kwenye uwanja wa Isamuhyo. Sisi tunauhamisha ule uwanja, tunauhamisha. Wapenzi, wachezaji, wanachama wa Yanga na wapenzi wengine wote wanakwenda pale Isamuhyo watajiona wako Isamuhyo, lakini Isamuhyo sio ile tena, ishahamishwa.
Mnaihamisha.
Wanakufa vibaya.
Chembela, ukiniambia hivyo unakuwa na maana gani? Sio ulozi huo.
Mimi nakwambia Yanga anapotaka lake halibadiliki. Dar es Salaam Young Africa anapotaka lake halibadiliki, hasa kwa sisi watu wazima, kwa sababu sisi letu ya raha, kwa sababu ikiwa inaharibu haribu mara nyingi unaweza ukakuta wazee watatu wanne wamekufa. Sasa pressure, wanakufa pressure. Sasa kwa nini tuwe na pressure? Pressure tuiwe nayo ya nini? Sisi tumehamisha uwanja unakamilika saa 12 pale uwanja ule utaonekana Isamuhyo, lakini sio Isamuhyo.
Kwa saa 12 shughuli zenu za kuhamisha uwanja wazee unakuwa ushakamilika.
Itakuwa zimeshakamilika. Ishakamilika.
Kwa kufikia kesho uwanja utakuwa pale Mbweni.
Watu wataona wako Mbweni lakini hawako Mbweni. Uwanja wenyewe umeondolewa pale, haupo pale. Watu watajihisi wako Mbweni, lakini watu watakapocheza mpira watajihisi wako Mbweni, wanachama watajua wako Mbweni. No. Lakini sisi baadhi ya wazee tuko wazee kama kadhaa, mimi nikiwa kiongozi wa wazee, tushauhamisha uwanja ule.
Mzee Chembela, ndo maana umenitahadharisha ya kuniambia kwamba ukiongea na wazee inabidi uwe makini kweli kweli.
Uwe makini sana, uwe makini sana kuongea naye na maswali unaomba. Uwe nayo makini yale maswali. Si kesho tunakwenda kutawazwa ubingwa, sio kuchukua ubingwa. Kutawazwa. Tayari ubingwa tushachukua.
Sio ulozi.
Hamna ulozi.
Sasa kama hamna ulozi uwanja unahamaje Mzee Chembela?
Tunauhamisha sisi wazee, tunajua wenyewe tunavyohamisha. Mimi nilikwambia wewe, nilikwambia Yanga anapotaka lake, hata mtu mzima kama wewe, akitakiwa mtu mweupe kama wewe, mimi naweza nikakuchukua, kwenda nikakuchimbia.
Akitakiwa mtu mweupe unichukue mimi?
Sasa kumbe nimchukue nani?
Mzee Chembela usinitishe.
Nikachukue nani?
Usinitishe Mzee Chembela.
Watu wanatangaza sana, oh, maalbino, maalbino. Maalbino sasa hivi hawana kazi. Watu weupe weupe wale ndio wenye nyama ngumu ngumu ndio wenye kazi. Chukuliwa unachimbiwa na mwanandani unafukiwa, biashara imekwisha, Yanga anakuwa bingwa.
Sikuhoji tena Mzee Chembela.
Kwa nini wewe usinioji? Unioji ili upate mambo. Unioji ili upate mambo. Ndio maana nikwambia nimekuja na mambo mapya.
Nilikuwa kwenye mambo magumu sana katika maisha yangu. Nimezika dada, nimezika mwanangu, inafikia 40, bado siku tatu, dadangu baba moja mama moja amefariki, nimezika tena. Kwa hiyo akili yangu kidogo ilikuwa imedahathari, lakini sasa hivi ndio ishakaa sawa. Nimeshamaliza 40, nimekaa sawa. Nakwambia kesho angalia uwanja wa Isamuhyo. Wewe utauona hapa, si Isamuhyo hapa, lakini pale sio Isamuhyo.
Utakuwa wapi? Jangwani pale?
Nakwambia wala sio Jangwani. Uwanja ule tunautoa sisi pale, tunajua wapi tunaenda kuuweka na hao wanajeshi waje pale wacheze mpira.
Na wanajeshi wakiwepo.
Si hao JKT si jeshi?
Unalindwa na jeshi ule, mnauhamishaje?
Unahama tu ule bwana, mtu anakaa Ulaya na analetwa hapa.
Mtu amekaa Ulaya analetwa hapa.
Analetwa hapa kwa dakika 15 20 mwenyewe kule tayari, mimi nataka kurudi nyumbani, nataka kurudi nyumbani, nataka kurudi nyumbani. Kwa nini? Na yeye yuko Ulaya kule. Wewe achana na wazee bwana.
Mimi nitawaogopeni nyinyi.
Kuogopa wazee ni wajibu, isipokuwa nyinyi watoto wa 2000 na ngapi si ndio majeuri. Lakini mzee anatisha.
Ndio maana pale Young Africans wanasema wale wazee ndo tishio kwa mnyama.
Ndio nakwambia wazee wale ndio tishio kwa mnyama, lakini kuna baadhi ya wazee wako pembeni wanafanya kazi kulikoni. Kulikoni, mimi nasema kulikoni. Umeona? Lakini wale ndio walikuwepo pale klabuni, lakini kuna watu wanacheza mchezo huo. Na wakizungumza huo mchezo wanaucheza kweli. Sio masiala. Umeona? Isipokuwa tu baadhi ya viongozi unajua ukiongea ongea unasema huyu ana njaa, huyu ana... Lakini baadhi kama watakuwa wanashirikiana kwa busi busi wale wazee waliokuwa kwenye matawi, Yanga haiwezi kufungwa maisha mpaka inavunjika.
Lakini Mzee Chembela, siku moja nitakuja na kamera yangu nione michezo mnayoicheza nyinyi wazee.
Utaionaje?
Haionekani.
Utaiona vipi? Utaiona vipi?
Haionekani kwa macho.
Blaza, kulikuwa na mechi fulani hiyo, lakini sikutajii mechi gani. Watu tulienda tukakaa uwanja wa Taifa pale, hatuonekani na watu.
Na mpira unachezwa.
Mpira unachezwa au alfajiri? Mpira unachezwa vipi? Wewe unafikiri mambo yote yanafanywa usiku? Mengine yanafanywa mapema tu. Na watu wakafa. Wakafa nyingi.
Ama ndo zile za tano.
Kumbe unazijua. Unazijua kumbe.
Mzee Chembela, lakini bado ushindani ni mkubwa sana. Sio kwenye upande tu wa ligi kuu ya NBC kwenye ubingwa, lakini hata kwenye mbio za ufungaji bora. Tunamwona Allan Okello akiwa nyuma goli moja kwa Faisal Salum, lakini Djigui Diarra kwenye clean sheet hakuna atakayemfikia. Hizi mbio Young Africans mmejisimika sana kwenye majedwali hayo.
Unajua kwa mwenye kujua anakuwa haulizi swali la aina hiyo. Yanga anajua na ana watu, umeona. Sasa kwa hiyo vitu kama hivyo kutokea ni muhimu. Clean sheet ile wanakuwa nazo nyingi ni muhimu. Allan Okello kaja pale kufanya kazi na hakuja kufanya kazi kimasiala masiala. Kaja kufanya kazi kiuhakika. Na hii hilo goli unaolisema wewe hilo anaweza akalikamilisha kesho au akampita Faisal kesho.
Kibuyu kinaona nini?
Ndio nakwambia anaweza akafunga kesho goli mbili yeye mwenyewe kwa mguu wake. Alafu tuangalie hao mengine anakuaje, huyo Faisal anakuaje. Wala usijali.
Vipi kwa upande wa Djigui Diarra?
Sasa nani goalkeeper gani atakayempita? Yule jeuri tu. Yule goalkeeper jeuri tu. Lakini goalkeeper yule goalkeeper nakwambia Afrika Mashariki na Afrika, yule goalkeeper isipokuwa yule ana ujeuri fulani. Umeona? Kama vile mtu ana hela nyingi lakini anakuwa jeuri, hana mpangilio na nini, mara mara anafanya hivi, mara anafanya hivi. Yule ni goalkeeper shujaa. Lakini ndio mimi nimesema siku nyingi ajifunze kwenye magoalkeeper anawaona sasa hivi. Mabeki na magoalkeeper wanajifunga, lakini hakuna goalkeeper anasusa kusema kwamba mimi natoka umenifunga. Yule goalkeeper bora sana. Unajua pale alijivunjia heshima yake sana. Yule alijivunjia heshima yake sana.
Lakini upande wa pili bado wana imani kwamba lolote linaweza likatokea siku ya kesho. Ya Rabi takabari dua.
Nikwambie siri moja. Mimi nilipotoka mjini siku ya Jumaa Alhamisi, wakanipigia simu, bwana sister wako anaumwa taabani sana. Nilipokwenda pale nikamkuta, nimeongea naye, sio kumkuta, nimeongea naye. Umeona, na nimemshika mkono naongea naye. Umeona, nikasema kwamba sister kumbe yuko sawa. Umeona? Lakini kumbe kuna siri fulani pale ya Mwenyezi Mungu.
Niko naye saa 11:30 kufika saa 12 kamili dada amefariki. Ushanielewa? Sasa ndio mfano wake hao Simba. Hawaamini mpaka watoke roho. Hawaamini mpaka watoke roho. Sasa hivi wao wenyewe wakishinda magoli hawashangilii. Akina akishinda Yanga wananuna, akifungwa Yanga. Mimi nakwambia game ishakwisha hii brother. Kesho nenda pale na makamera yako yote funga funga pale uangalie wanapokabidhiwa watu nishani zao za ubingwa. Kwa sababu sisi tushakuwa mabingwa. Bado kukabidhiwa.
Mungu ni wa wote bwana Mzee Chembela.
Azam nini, watu walimtegemea sana Azam. Umeona? Azam alipofeli wakaja wakamtegemea sana TRA. Lakini hawajui wazee tunafanyaje. Unajua ukaona jungu liko jikoni linatokota, lakini mtu hajui pale unapotupika unapika nini. Mbona yule haipui? Mbona yule haipui? Hajui pale unapika nini. Sasa hayo ni mambo yao tu jamaa wa Msimbazi. Wewe achana nao. Wameshafeli mwaka huu, waambie kwanza, mimi nataka waambie mwaka huu kwamba Simba mshafeli ubingwa mwaka huu.
Ficha Chobwedo.
Chobwedo nani bwana?
Fichwa Chobwedo.
Wale Simba si mabumbula tu, nikikwambia mabumbula namna gani? Watu wa fulani wenye mhemko. Oh, tunamchukua Chobwedo. Chobwedo nani bwana? Chobwedo ana uwezo gani?
Mzee Chembela, lakini wanasema angalau wataambulia hata CRDB kama huku mambo yatakuwa ni magumu.
Tumewapeleka makusudi wale Pemba tukawakomesha.
Peleka nyie?
Tukawakomesha.
Nyie ndio mmewapeleka?
Wao walichagua uwanja gani?
TFF ndio wamechagua uwanja.
Sisi ndio tunateua uwanja.
Sio TFF.
Wewe naweza nikafanya kitu hapo wewe mwenyewe katika kichwa chako ukasema ngoja kwanza leo niende kwa mzee Chembela leo. Walai hujapanga.
Kwani jana sikupanga Mzee Chembela?
Jana umepanga. Lakini unaweza kukaa hivi. Huna hata stress ya kusema kwamba mimi nakwenda kwa mzee Chembela. Basi ghafla tukajikuta ngoja niende kwa mzee Chembela. Ilikuwemo kichwani mwako au imekuja ghafla?
Ghafla.
Sasa wale sisi ndio tumewafanya TFF wachague uwanja kule. Wao wenyewe hawajijui.
Yaani TFF wenyewe watambui.
Hajitambui kwa amepeleka uwanja Pemba kule kwa sababu gani? Wale tunawaua sisi wale sio na mchezo wa kucheza mechi za watu. Basi sisi tunacheza mechi yao wale.
Mzee Chembela huo ubaya sasa.
Tunamsaidia Ibe nini yule nani Ibenge achukue lile kombe. Yeye achukue kile kile cha Zanzibar.
Kwani furaha yako nini? Nyie si mapacha bwana pale Kariakoo wote kwenu.
Tatizo la upacha, wewe hujawahi kuona mapacha wanagombana? Na wametoka siku moja na wamekuwa pamoja lakini wanaweza kugombana.
Shaliona hilo. Shaliona hilo.
Basi sisi yule kwa kuwa hatutakii mema, sisi tutamuonyesha mwaka huu.
Mpa jirani yako pale bwana mkashangilie Kariakoo.
Pati yule.
Kwamba Kariakoo iwe ya Simba na Yanga.
Apati yule. Lazima wale wa nini Azam wachukue kombe lile.
Hiyo chuki Mzee Chembela.
Hamna chuki. Hamna chuki.
Hiyo chuki mzee wangu.
Hamna chuki. Tonge la ugali kama halijakubali mchuzi huwezi kulimeza.
Wewe unaona mchuzi alijakubali. Limewapalia.
Limewapalia. Umeona?
Mzee Chembela, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wenyewe wanamtaja Allan Okello kuwa MVP, yani awe mchezaji bora.
Umeona?
Wanamtaja Djigui Diarra, kumradhi, wanamtaja Djigui Diarra kuwa aingie kwenye ile karata ya mchezaji bora wa ligi. We hilo unaliona?
Mimi ninachokwambia kwamba Diarra hana mpinzani. Umeona hiyo? Kwanza kafungwa magoli machache tofauti na goalkeeper mwingine yote hapa. Lakini sasa TFF wenyewe unawajua.
Mimi nawafahamu. Wapo Karume pale.
Unaweza ukawaona hivi lakini tabia zao za ndani unazijua.
Hapo ndani ndo siwajui.
Basi wanaweza wasimpe. Kuna watu wamepata tunzo toka siji ligi iliyopita mwaka gani siji mpaka leo hawajakabidhiwa. Unalijua hilo?
Msimu uliokwisha.
Mpaka leo hawajakabidhiwa, unajua hilo?
Hilo nafahamu.
Sasa wewe Diarra hapingiki. Ina maana ukimpinga Diarra tayari wewe ushakuwa kwenye grupu la wachawi. Kwa sababu mchawi hana huruma. Anaweza akamchukua hata mwanawe, mtoto wa ndugu yake. Umeona? Kwa hiyo hapingiki Diarra kwa wewe gokipa bora.
Lakini msimu huu tuzo unaziona Mzee Chembela.
Nyingi zinaweza zikaenda Yanga.
Kwa nini Yanga?
Si ndio timu iliyofungwa magoli machache?
Yanga hii Yanga inayosemwa imechoka, hii Yanga imechoka.
Brother, ukimuona Simba kakaa hivi ana njaa huyo. Lakini wenyewe hawajijui. Umeona? Ana njaa huyo lakini wenyewe hawajijui.
Mimi nakwambiaje, Yanga haijachoka. Watu wanasema Yanga kachoka, tutamuona kwenye Azam, sijui na nini. Mimi nilikwambia tena, wewe nilikwambia. Angalia mpira atakaopiga Yanga siku na Azam, uliuona?
Niliuona pale Unguja,
Mpira ulikuja kupigwa na nini? Yanga na nini? Na TRA.
niliuona pale KMC.
Walikuwepo TRA ndani ya uwanja mule au walikuwa wapi?
Muona kabisa Chobwedo, nilimtegemea sana Chobwedo.
Basi wewe wacha wana. Chobwedo yule sisi tulikuwa na kazi na yeye kwa sababu yule walikuwa wanamsifia sana, sisi tulikuwa na kazi naye yeye. Shughuli yote tulikuwa na kazi naye yeye. Mwenyewe kaona.
Mzee Chembela, siku ya kesho unawaambiaje mashabiki wa Young Africans? Tuvae jezi ama tuende ki machale machale, tuwe tubebe kwenye mkoba na nguo nyingine
Mimi nasema hata kama kuna jezi za ubingwa watu wavae. Kama kuna jezi zimeandaliwa kwa ajili ya ubingwa, watu wavae. Wavae, wasiogope. Sisi bado kule kwenda kutangazwa tuna TFF. Umeona? Lakini sisi tayari biashara inakwisha. Wale kesho wanacheza hewa pale uwanjani pale. Uwanja hauko pale tena. Wao wataona kwamba wako kweli KMC, lakini KMC itakuwa isha
pale Meja Jenerali.
Meja Jenerali sijui ni Isamuhyo. Lakini watakuwa hawapo pale, watakuwa wameshakuja mkono wa kulia huko. Sasa watu wanaopiga piga kelele waache wapige kelele. Sisi tumekaa kimya. Lakini nakwambia mjukuu wangu, nenda kaangalie mpira, nenda na kamera zako zote ukawapige picha wachezaji wa Yanga wakati wanashangilia ubingwa.
Shukrani sana Mzee Chembela.
Asante, asante.